Sisi tuna timu nzuri sana, lazima watu waelewe hilo, na tumewekeza fedha nyingi sana kwenye kutengeneza kikosi chetu msimu huu, na sisi tunachokitaka ni fair play, that's all. Sisi tunaamini kabisa timu yoyote Tanzania hii ikija kwa kutegemea matokeo ya uwanjani, hakuna timu inaweza ikapata hata sare mbele ya Simba Sports Club. Kwa sisi makelele yetu, ukiona Simba anapiga kelele, basi jua anapigania fair play, anapigania mpira ukachezwe kiwanjani, kwa sababu sisi tunajiamini. Kwa Simba hii tuliyokuwa nayo tutakufunga tu, utake usitake. Ubora tuliokuwa nao tutakufunga tu. Kwa hiyo sisi mazungumzo yetu yote yanalenga mpira uchezwe kwenye kiwanja. Tunaamini kwenye kiwanja hakuna timu inaweza ikafurukuta mbele ya Simba Sports Club. Tulitoa hiyo tahadhari kwa sababu tulijua tu ya kwamba wangeingia na mentality za kishamba shamba na kutaka kucheza vibaya kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wetu. Na of course wamefanya hivyo. Walikuwa wanawapiga sana viwiko wachezaji wetu. Yes, hasa kipindi cha kwanza wamewapiga sana viwiko wachezaji wetu. Lakini nadhani baadaye wenyewe wakaona wanacheza mpira wa kishamba, wakarejea kucheza vizuri. Na mimi nilisema pamoja na yote, lakini Pamba wana timu nzuri ambayo wakiconcentrate kwenye pitch wanaweza wakatoa ushindani kwa Simba Sports Club. Lakini wakiwekeza akili zao kwa nje ya uwanja na kufanya vitu vya hovyo hovyo havitawasaidia hata, kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza ikamsumbua Simba Sports Club nje ya uwanja. Kwa hiyo ni vema ukawekeza ndani ya uwanja, twende tukashindane 11 kwa 11, unaweza ukapata chochote. Lakini tuliamini kabisa Pamba wangeingia na mentality hiyo, na walifanya hivyo mwanzoni, lakini baadaye wakaacha, mechi ikachezwa, Simba tumeondoka na alama 3.